Chuga, yaani kweli mwanangu unashindwa kunisaidia mpaka nikulipe kweli?
Mama bwana, umeenda kanisani ni kutubu jana? Maana vitu unavyoviongea sasa. Mama, unauliza nini hapa? Nimekufuata hapa nikakwambia bwana, mama niwekee mzigo fulani, wewe ni wakishua. Ukosi hiyo pesa, mwanao atoke. Eh? Mama, kwani wewe paka ongee kinyonge nini? Wewe kantolee hela kama ipo hapa sasa hivi nikupeleke. Kama huna nipe pointi maalum nijue nafanya nini. Nikaendelea na mambo yangu, uendelee kuteseka na mwanao polisi kule.
Nisikilize mwanangu Chuga, mimi ni binadamu, sijakamilika. Kama nilikutolea maneno makali, binadamu wanajifunza kutokana na makosa, eh? Kama leo hii nimehukumiwa kwa dhambi zangu nilizokuwa nakufanyia kama mtoto wa mwanamke mwenzangu, inatosha kunifunza babangu. Upaswi na wewe pia kunihukumu. Naomba nisaidie nijue Salome yuko wapi ili mwanangu aweze kutoka pale ndani. Tafadhali babangu, nakuomba eh?
Ulinifukuza au ukumbuke mama? Eh? Watu wazima nyewe mkoseage, lakini mkikoseaga bwana kama malaika. Oh, leo Chuga mwanangu. Ah, mama, sio sauti yako. Sizoea hiyo bwana eh. Hebu nipe yale maneno yako nichambe, nichape, yani nichambe, niambie bwana wewe umefuata nini? Leo unaongea kinyonge hivyo? Unaumwa mama? Ni kwamba ni hivi, nisikilize vizuri mama. Hicho kiasi nilichokutajia nipe, nikupeleke kwa Salome. Mwanao apate kupona kule.
Natoa wapi pesa sasa mimi? Naitoa wapi? Sisi hapa tumekaa kama wageni tu. Ruta ndo msaada wetu, ndo yuko ndani. Kwa nini usinisaidie kumpata Salome alipo ili Ruta aweze kutolewa pale jela? Halafu yeye akishatoka basi atakupatia kiasi chochote unachokitaka mwanangu. Nisaidie kwanza.
Kumbe mama, kipindi kile unanichamba, unaniambia bwana kumbe hapa kumbe kwa mwanao huna hata shilingi kumbe. Mimi nikajua hata umeletwa hapa na wewe umepewa kabiashara kako unaingiza milioni moja moja hizi hazikusumbui. Kumbe na wewe umeweka. Ah, sasa ulikuwa unatamba nini? Mama, mimi sina huruma kwenye swala hili. Tia hela. Nipe pesa mama. Sawa. Mambo hela.
Haina shida, nitakaa na Sofi, tutajua ni jinsi gani ya kufanya, tutakupa hiyo hela. Si umeamua kunikomoa mamako wakati niko katika wakati mgumu, tutakupigia simu. Sawa baba eh?
Baba sasa hivi baba. Mama bwana na wewe. Fresh mimi uhakika namba yangu Sofia nayo nahisi. Wewe najua hauna, si ndio?
Sawa.
Basi poa. Mimi natembea zangu ila yaani mnipigie muda maalum, yaani msinisumbue usiku.
Sawa.
Ah, nipigieni mapema tumalishe hili swala. Si unanielewa?
Sawa.
Naondoka mama.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Eh.
Najua leo unaniita mwanao ila fresh. Wewe la mama ni aje?
Sina shida na tano zako Chuga. We sema ulichonisimamishia hapa ni nini?
Unajua la mama, mbona hatuna ugomvi eh? Miaka mingapi tunaishi kwenye hii street yenyewe eh? Salamu kibao. Leo vipi? Au nyanya zimekuozea mamangu?
Nyanya zangu hazikuhusu Chuga. Alafu sikia nikwambie, we mbona ni mbea mbea? We mbona ni mnafiki mnafiki? Alafu ni mtoto wa kiume. Hebu jiangalie. Dar es Salaam hii utaolewa.
Nisikilize basi nikupe maelekezo. Wewe umemficha mdogo wako Salome hichi kidem mapenzi. Maana hicho tunaita kidem love, au sio?
Ila nini unajua? Wewe nikwambie kitu. Wewe mfiche, ila mimi najua. Alafu mimi nitakuja na mapoti. Yaani utaamini, yani macho tu macho, yani yenyewe utaamini. Nakuja nao pale tunamchukua mhalifu wetu, si yes, mtu wa mapenzi bana. Eh? Serikali haielewi au maswala tajiri yule kamtia sijui nini huko, sijui kampa mabisu sijui nini, mimi sielewi. Oya, yule pale tunamchukua.
Ehe, Chuga unanifurahisha. Mimi siogopi mapoti, siogopi nini. Niogope kwa sababu gani? Kule ndani mdogo wangu hayupo. Mimi mwenyewe mdogo wangu nimemisi na ninamnaye, alafu leo hii unakuja kunielezea habari kama hizo. Alafu kwanza sikiza wewe Chuga nikwambie. Mimi nishasikia stori zako zote. Wewe ni malaya. Usije ukawa hapo unamtafuta mdogo wangu ili umtongoze. Maana ushatembea na mama yake mkwe na mdogo wangu. Ushatembea na wifi yake na mdogo wangu. Hapa sasa hivi unamtafuta mdogo wangu wa nini? We kaka we, samahani na kuheshimu. Hizo rasta zako nitazitoa moja badala ya nyingine.
Wewe la mama utakuwa na mastress yako agengeni. Mabibu hapo wenyewe ni karibu bwana. Wewe kama vipi tembea, ila nikwambie kitu, umemficha ule kidemu mapenzi yenyewe. Nakuja namchukua afu utaamini, yani nakuapia hiyo yenyewe. Kama mimi sitoka kaskazini, mimi sinajua unaishi naye afu unavimba town hapa, si ndio? Ile.
Wewe sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi Chuga. Naomba heshima. Niheshimu eh? Upo kama ninavyokuheshimu. Bla bla mimi sitaki. Naomba unipishe mimi nipite.
Wa.
Nachelewa. Naenda zangu sokoni kuchukua nyanya zangu, upo?
Umesikia? Wewe kachukua manyanya yako.
Nipishe basi.
Nitakuja baadaye kuchukua nyanya.
Hebu nipishe mimi. Ala.
Nitakuja baadaye. Ah, Sophie vipi mamangu?
Safi vipi?
Shwari.
Poa.
Unaonekana huna raha mpaka leo, kwa nini?
Kwani wewe hujui?
Ina maana unazungumzia ile issue ya kakako kule polisi?
Eh.
Sasa mbona unajibu hiyo yeye kama vile nimekuja kishari? Unajua nimekuletea habari gani mama? Eh? Hebu nipe tabasamu lako bwana. Sio kuzoea hivyo kipenzi. Umesikia Sophie? Ile siku umeongea sana pale barabarani. Akili yangu imeniumiza sana. Nikaa nimekufikiria, nikasema naweza kupoteza pesa zangu kwa ajili ya vitu ambavyo naweza kuvifanya. Sio, unaelewa? Hivyo basi iko hivi. Ile issue ya kakako mimi nimeifuatilia. Na najua mwanzo mwisho. Toka alienda kumshtaki mpaka amewekwa pale. Alafu najua na huyo Salome alipo. Sio, umeelewa?
Kweli Chuga?
Ya. Namjua na ni wewe tu nakusikilizia ni siku gani nikupeleke ili ukamuone kwa macho yako tuthibitishe, alafu tukamalize kesi kule.
Chuga hamna kuchelewa hapa, kesho mapema nipeleke.
Kesho inakuwa siku gani?
Kesho Jumatano.
Jumatano. Basi nitaangalia ratiba zangu, ila hatupasi kwenda kule pale mchana. Ah, no. Tutaenda mida ya jioni jioni saa 12. Alafu nitakuonyesha nyumba ile pale.
Nimefurahi sana Chuga.
Kweli.
Yeah.
Sijaona furaha yako bado. Kwa sababu sijazoea hivyo.
Nimefurahi.
Siku niishi nikumbatie kipenzi. Kwa basi mimi kesho nitajitahidi mida saa 12 nitakupitia hapa, tutaenda. Ili swala liishe kabisa, tuendelee na mahusiano yetu.
Sawa.
Sawa, mimi ngoja nikuache uingie ndani maana mama yako akinikuta hapo si unamjua tena. Tutawasiliana.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Basi nikuone unaingia ndani maana si unajua.
Latifa! Latifa mamilo. Lati lati lati.
Wewe tena kumekuchea Chuga.
Ah, Latifa bwana wewe. Vipi tena maneno ameshaanza hata kabla hujafungua mlango vizuri maneno yamekutoka. Ni shida nini kwani tena?
Nakusikiliza porojo zako.
Nisikilize na mama. Salome umemfungia huko na ndugu yako huko wenyewe, unaona ile jumba ndo la kufungia wahalifu wa uuaji, si ndio? Sasa nikupe hii hapa yenyewe. Najua Salome yuko ndani, mdogo wako. Alafu wewe unanawiri, naona kishepu kinatoka, vimaziwa vinazidi kunawiri na kuzumu tu, na kuzumu. Ila Latifa nikwambie kitu, mimi najua wewe Salome yuko hapo. Alafu nimekuja hapa kwa njia nzuri tu. Yaani sio kwamba tupishane makelele hapa nje nini nini. Mimi najua Salome yuko hapo. Unajua Latifa, mimi nimenyimwa mapenzi na Sophie, mdogo wake na RUTA. Sio leo. Anajua kabisa mimi najua ukweli wote kwamba wewe umemficha mdogo wako, ila mimi sijaongea, nikapepesa pepesa, nikasema siku ya leo nije kwa Latifa niongee naye. Tunafanyaje mama?
Chuga wewe unanishangaza sana. Yaani ni mtoto wa kiume hakika mtoto wa kike. Yaani tabia za kike umezibeba. Kwa nini umezaliwa mwanaume wewe? Au sio riski Chuga? Hebu niambie, au sio riski? Kwa sababu unakuwa pempe pepe nyingi. Na wewe ni mtoto wa kiume. Wewe vitu vya kule vinakuhusu nini? Au vitu vya RUTA na mke wake vinakuhusu nini? Eh?
Kwa hiyo Latifa, sawa. Mimi si nimetoka tukao tunanitukana hivyo wenyewe, ila mimi najua ukweli. Alafu kingine Latifa, ushakuwa mkali yenyewe. Chuga yenyewe isha mind.
Samani. Juzi tumekutana kwa nimekuchapa hujakoma na leo tena umekuja eh. Kuna unachokitafuta au unanitaka?
Kwa hiyo ndio point, tunafanyaje?
Tunafanya unasasampa.
Si
Mambo yote sasa hivi ndugu yangu sasampa. Upo.
Latifa.
Unayo?
Sikilize Latifa. Mimi usasamba nitatafuta kwa ajili yako, nitatafuta.
Una sasampa baba, toka hapa.
Alafu nisikize basi.
Toka Chuga, unachelewesha mimi na kazi zangu ndani, umenielewa? Simama hapo, ukichoka utaondoka. Kwa sababu unaona unachelewesha, huna la kusema. Vitu vya watu wewe ndio unavifuatilia. Eh? Kama unawataka wewe, mtu umeshatembea na mama mtu, ushatembea na wifi. Saa hizi kinachokereketa hapo ni nini? Sasa nataka kumalizia kwangu. Mimi uniwezi baba huyo, uniwezi. Mbwa wewe. Nenda huko. Hiyo, mbwa wewe, utanipa nini mtoto wa mjini? Hapa tu.
Usianze masuala dola fala wewe. Hivi maisha gani unayotaka wewe? Maisha gani unayotaka fala wewe?
Sasa mbona unaona yuko ni kwa mtu wa fujo mdogo wangu.
Brother nisikilize. Hivi maisha ambayo katulea mama yetu mpaka leo hii tumefika umri huu. Nadhani unajua. Alikataa mimi nisiende shule ili mradi wewe usome. Kauza gongo, kauza pombe, mashauri kila siku anakuja nyumbani kwa ajili yako. Kawekeza kila kitu kwa ajili yako. Mama kauza mboga, kaokota makopo, kauza mkaa kwa ajili yako. Alafu leo hii umepata maisha mazuri, baada ukubali tukaishi maisha mazuri na mama. Unakuja kuishi maisha mtani.
Mimi Salome nampenda sana. Na ni mke wangu na mhitaji. Ndio maana ameacha kazi nzuri, nikaacha jumba zuri, nikaanza maisha mapya na mke wangu Salome. Sasa wewe nakuona tu. Hujui maana kupenda kweli, hujui mdogo wangu kabisa.
Blaza, unajua unachokizungumza au unalopoka tu? Fikiri kabla ya kutenda. Labda nikuulize swali moja. Mama na huyo maraya wako Salome, unampenda nani?
Ah, bora mke wangu.
Eh?
Salome ni mke mzuri.
Wewe fala. Kikombe fala. Acha ujinga.